Amina alikuwa binti pekee wa bilionea mashuhuri nchini. Tangu utotoni, alikulia katika jumba kubwa lililozungukwa na magari ya kifahari na walinzi wa kila kona. Hakuwahi kukosa kitu chochote maishani mwake. Kila alichotamani alipatiwa bila kuulizwa maswali. Wazazi wake walimheshimu sana, hasa baba yake ambaye alimuona kama malkia mdogo wa familia. Shuleni, Amina alikuwa maarufu si tu kwa uzuri wake, bali pia kwa utajiri wake. Wanafunzi wengi walitamani kuwa karibu naye. Walimu pia walimpa kipaumbele. Hali hii ilimjengea tabia ya kujiona bora kuliko wengine. Alipoanza kukua, alizidi kujiamini kupita kiasi. Alijua kuwa yeye ni mzuri, tajiri na mwenye hadhi kubwa. Alianza kuamini kuwa hakuna mtu aliyemfikia kiwango chake. Mama yake alijaribu kumshauri mara kadhaa kuwa unyenyekevu ni muhimu, lakini Amina hakusikiliza. Aliona kama maneno ya watu waliokosa mafanikio. Moyoni mwake aliamini maisha yake yangeendelea kuwa rahisi na ya kifahari milele. Hakujua kuwa maisha yalikuwa na somo zito lililokuwa linamgonja mbele yake. Sehemu ya pili: mwanzo wa dharau. Amina alipofika chuo kikuu, uzuri wake ulizidi kung'aa. Wanaume wengi walimfuata wakitaka kuwa karibu naye. Baadhi walikuwa wanafunzi wenzake, wengine walikuwa wafanyabiashara vijana waliovutiwa na hadhi yake. Lakini kila aliyemkaribia alipata majibu yale yale ya dharau. "Mimi si wa kiwango chako," Amina angewaambia kwa sauti ya kujiamini. Mara nyingine angecheka mbele yao, jambo lililowaumiza zaidi. Alifurahia kuona wanaume wakijaribu kumridhisha bila mafanikio. Ilikuwa kama mchezo kwake. Hakujali hisia zao hata kidogo. Rafiki yake wa karibu, Neema, alimuonya mara nyingi. "Amina, si kila mtu ni mbaya. Kuna watu wenye nia njema." Lakini Amina hakupuuzia. "Ninajua ninachotaka," alisema kwa kiburi. Kadri siku zilivyopita, sifa yake ya kuwadharau wanaume ilienea. Wengi walianza kumwogopa au kumkwepa, lakini bado kulikuwa na wale waliodhani wangeweza kumbadilisha. Amina, hata hivyo, hakuwa tayari kubadilika. Sehemu ya tatu: mapenzi yaliyokataliwa. Siku moja, kijana aitwaye Daniel alimkaribia Amina. Daniel hakuwa tajiri sana, lakini alikuwa msomi, mchapakazi na mwenye heshima. Alimpenda Amina kwa dhati. Alimfuata kwa heshima na kumweleza hisia zake. "Ninakuheshimu sana Amina, ningependa kukujua zaidi," alisema kwa utulivu. Amina alimwangalia kuto juu hadi chini, kisha akacheka. "Wewe, hata gari lako si la kiwango changu." Maneno hayo yalimvunja moyo Daniel, lakini alijaribu tena. "Sio kila kitu ni pesa." Amina alimkatiza. "Kwangu ni kila kitu." Daniel aliondoka kwa huzuni. Watu waliokuwa karibu walishuhudia tukio hilo na wengi walihisi huruma kwa kijana huyo. Neema alimkemea Amina baadaye, "Umemuumiza mtu ambaye alikuwa wa kweli." Lakini Amina hakujali. Aliona kama ushindi mwingine katika mchezo wake wa kuwachagua wanaume. Hakujua kuwa siku moja angekumbuka tukio hilo na kulitamani lirudi. Sehemu ya nne: miaka inavyopita. Miaka ilianza kusonga kwa kasi. Amina alihitimu na kuanza kusaidia biashara za baba yake. Aliendelea kuishi maisha ya kifahari, akisafiri duniani na kuhudhuria hafla kubwa. Wanaume waliendelea kumfuata, lakini sasa walikuwa wachache kuliko zamani. Wengi walikuwa tayari wamesikia tabia yake. Marafiki zake wengi walianza kuolewa na kupata watoto. Mitandao ya kijamii ilijaa picha za familia zenye furaha. Amina aliwapongeza, lakini moyoni hakujali sana. Aliamini bado ana muda mwingi. Lakini polepole aligundua kuwa mambo yalikuwa yanabadilika. Hakukuwa na msisimko ule ule wa zamani. Wanafunzi wengi walikuwa wanamchukulia kama mtu wa kawaida zaidi. Neema, sasa akiwa na familia, alimtembelea siku moja na kumwambia, "Maisha si pesa tu, Amina." Kwa mara ya kwanza Amina alikaa kimya kidogo, lakini bado hakukubali ukweli huo. Sehemu ya tano: mwanzo wa upweke. Amina alipofika miaka 35, alianza kuhisi kitu ambacho hakuwahi kuhisi kabla, upweke. Nyumba yake kubwa ilikuwa nzuri, lakini ilikosa joto la familia. Sherehe zilipungua, simu zilipungua. Watu waliokuwa wakimzunguka walikuwa wengi kwa sababu ya pesa, sio upendo. Alijaribu kuanza mahusiano mara kadhaa, lakini ilionekana wanaume waliobaki hawakuwa na nia ya dhati. Wengine walimuona kama njia ya kufikia mali. Hali hiyo ilimkera. "Wanaume wote ni wale wale," Alisema kwa hasira. Lakini ndani yake alianza kujiuliza kama tatizo lilikuwa kwake. Usiku mmoja alikaa peke yake sebuleni akitazama picha za zamani. Alikumbuka nyakati ambazo alikataliwa na wanaume wema. Kwa mara ya kwanza moyo wake ulianza kulegea. Sehemu ya saba: ukweli unaanza kujitokeza. Amina alipofika miaka 40, ukweli ulianza kumgonga wazi. Uzuri wake bado ulikuwepo, lakini haukuwa kama zamani. Wanaume walikuwa wachache sana sasa. Alihudhuria harusi ya rafiki yake wa zamani. Alipowaona wanandoa wakifurahia siku yao, machozi yalimtoka bila kutarajia. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akicheka wengine waliokuwa wakipenda. Baada ya sherehe, alikaa peke yake na kujiuliza, nilipoteza nini? Kwa mara ya kwanza alikiri moyoni mwake kuwa kiburi chake kilimgharimu sana. Sehemu ya nane: kutana tena na zamani. Siku moja alikutana na Daniel tena. Sasa alikuwa mwanaume aliyefanikiwa, akiwa na mke na watoto. Waliongea kwa heshima. Daniel hakumchukia, lakini alikuwa ameshaendelea na maisha yake. Amina aliona furaha usoni mwake, furaha ambayo hakuweza kuinunua kwa pesa. Baada ya mazungumzo, Amina alibaki kimya kwa muda mrefu. Alijua wazi kuwa alipoteza nafasi nzuri zamani. Sehemu ya tisa: majuto makubwa. Miaka 45 ilipofika, Amina alikuwa peke yake kabisa. Hakukuwa na mtu wa kushiriki naye maisha. Alijuta kila mwanaume aliyewahi kumdharau. Kila neno kali alilosema lilirudi kama mshale moyoni. Aliomba msamaha moyoni, lakini alijua muda hauwezi kurudi nyuma. Sehemu ya 10: funzo la mwisho. Ingawa hakupata ndoa, Amina alipata amani moyoni. Alijifunza kuishi kwa unyenyekevu na hekima. Funzo: kiburi kinaweza kukunyima furaha ya kweli. Heshima na unyenyekevu ni muhimu zaidi kuliko mali.